Rawa Tirmidhi, amesimulia hadithi Tirmidhi, an Ali karrama Allahu wajhahu. Tirmidhi amenukuu maneno yaliyosemwa na Sayyidina Ali karrama Allahu wajhahu, annahu qala, Sayyidina Ali amesema, sanaa lana Abdurrahman ibn Auf taaman, Abdurrahman ibn Aufi alitutengenezea au alitutayarishia chakula, kawapiga ofa siku hiyo ya lanchi kwake. Fadaana, akatuita kwenda kula, shatuandalia chakula, akatuita kwenda kula. Wasakana, akatutayarishia na vinywaji mbalimbali ambavyo min alkhamri, ni pombe. Na mwenyewe Abdurrahman ibn Aufi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Madina baada ya hijra. Alipohama Maka kanyang'anywa na makafiri kila kitu, kaja Madina hahe hohe, hana chochote, hana mke, hana nyumba ya kukaa, hana mtaji, hata ndururu ya kusaga kwenye mkungu hana. Mtume alipowapangia udugu baina ya Ansari na Muhajirin, basi huyo aliyepangiwa udugu Ansari, aliyopangiwa udugu na Abdurrahman ibn Auf, ndiye aliyemwambia, ndugu yangu, umekuja hapa huna maisha, mimi Allah ameniruzuku vijishamba hapa viwili vitatu, kesho tutoke nikakukaguze shamba zangu, uchague utakayoipenda zaidi uchukue wewe, uanzie maisha. Halafu mimi nao wake hapa, wewe umekuja huna mke, utakaje bila ya mke, mtu mzima? Kwa hiyo nitawaita wake zangu, uchague atakayekupendeza katika wake zangu, nimwache, akimaliza eda uoe. Kwa sababu hakuwa na maisha. Ndugu yake katika imani alithubutu kumwambia hivyo. Abdurrahmani akamwambia, sina haja ya shamba wala sina haja ya mke, lakini mimi ndugu yako nina skill za biashara, naomba tukiamka wewe kanipeleke sokoni katafute kimeza na mimi nianze kubangaiza. Kwa hiyo Allah alimbariki Abdurrahman ibn Aufi, kaanza na biashara ndogo ndogo na mtaji wake ukakua mpaka Mtume anafariki. Abdurrahman ibn Aufi huyu alikuwa ni tajiri sana Madina pale. Kuna siku miongoni mwa masiku baada ya kufa kwa Mtume, Abdurrahman ibn Aufi alikuwa akatoka kibiashara akaenda zake sehemu za Sham, na siku aliporudi zake Madina karudi na msafara wa ngamia 700. Na ngamia ni kama semitela leo, ni chombo cha kubebea shehena ya mzigo. Kwa hivyo watu walikuwa wanasubiri msafara wa Abdurrahman ibn Auf, wafanyabiashara wa Madina pale wamemsubiri mipakani kabla hajaingia mjini. Matajiri wakubwa wakubwa, wholesalers, wanataka wachukue mzigo wote aliokuja nao Abdurrahman bin Aufi, alafu wao ndo wauze kwa wafanyabiashara wa mjini Madina. Alichokifanya huyu bwana, kawasikiliza matajiri, wakatia bei, wakatia bei, takupa 2.5%. Akasema siuzi. Yuko tajiri keshanipa zaidi ya hizo, nimekataa, yani sijauza bado. Wakati zamana matajiri wengine wakaongeza bei, basi takupa 5%. Akasema bado sijauza, nimepewa zaidi ya hizo, ongezeni kama mnataka. Mpaka walipofika asilimia karibu ya 6 au 7, wakasema kwa bei hii anayotaka huyu hakuna mfanya biashara Madina anaweza akanunua kwa bei hiyo. Si ndo tunajuana hapa mamwenyi wa mjini, nani atanunua kwa asilimia kiasi hicho faida, akutilie faida kiasi hicho? Akasema Allah akaniambia 1 kwa 10.
Tajiri wangu Allah, hii bidhaa niliyokuja nayo kanaambia ananipa 10%. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa hiyo kama nyinyi mmeshindwa, siuzi. Akaja nayo bidhaa yake Madina, Abdurrahman bin Auf akawaambia viongozi, nadhani ilikuwa ni wakati wa Umar ibn al-Khattabi, akawaambia ngamia hawa 700 na walichokibeba migongoni mwao nimetoa sadaka kwa mafakiri wa Madina kwa ajili ya Allah. Maana ngamia tu mwenyewe si mchezo. Kwa sasa anafika hata milioni 3 ngamia mmoja, hii ngamia mwenyewe peke yake. Sasa na bidhaa aliyobeba ya biashara, ambia ngamia wenyewe 700 hawa na walichobeba nimetoa sadaka kwa mafakiri wa Madina. Hakuwauzia matajiri akapata pesa akarudisha mali yake, sema chote hicho nimetoa sadaka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye uwezo, kaandaa chakula, akawapa ofa ya chakula, akawatengenezea chakula na vinywaji ambavyo ni vya pombe. Wakati huo pombe haijaharamishwa. Fa akhadhtu al-khamra, Ali ndo anasimulia sema mimi nikachukua kinywaji kile. Wa hadhartu salata, baada ya kumaliza lanchi, ulipofika wakati wa sala mimi nikaenda kwenye kusali, kwenye sala. Faqaddamuni, watu msikitini wakanitanguliza mimi ndo niwe imamu. Wakati huo chordo, nimepiga chakula msosi, wanasema watu wa mjini, nikanywa vinywaji, halafu nikaenda zangu msikitini kusali. Nilipofika msikitini watu wananijua, Sheikh tusalishe, wakanitanguliza mbele. Faqara'tu, nikasoma katika swala hiyo, nikasoma qul ya ayyuhal kafirun. Baada ya alhamdu akasoma kwenye ile sura qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Kasoma qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Mmefahamu hivyo eh? Wa nahnu na'budu ma ta'budun, ndo maneno alokuwa anayasema kwenye sala yake. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, a'budu ma ta'budun, mi mwenyewe naabudu mnavyoabudu nyie. Wa nahnu na'budu ma ta'budun, na sisi tunaabudu mnavyoabudu nyinyi. Murji huo ulimpelekesha. Fa anzala Allahu, ndo ikawa sababu Allah akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata, musikaribie sala, wa antum sukara, mukiwa mmelewa pombe, hata taalamu ma taqulun ila akhiri alaya, mpaka muwe na uwezo wa kujua nini mnachokisema. Huyu ni Mwarabu, Kiarabu lugha yake, lakini pombe imemfanya amisplace baadhi ya maneno, hakuyaweka kabisa, na baadhi ya sentensi akazisema sivyo kwa sababu ya ulevi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema ni tukio limemtokezea, ilikuwa hivyo. Ni kwa sababu ya hikma ya Allah, na kama alivyosema yeye ni afuun ghafurun, anajua tangu mapema kwamba pombe si kitu kizuri, lakini hakuikataza mara moja tu baada ya kuja kwa Uislamu. Pombe imekatazwa gradually, taratibu. Aya ya kwanza iko katika Suratul Baqara. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza ewe Muhammad watu kuhusiana na pombe na kamari. Wenye akili wanahoji, hivi vitu mbona havikutukalia sawa?
Kwa nini bado haijashuka aya kukataza? Mbona tunaruhusiwa tufanye tu, na wakati vitu vyenyewe sivyo? Kwa hiyo Mtume akaambiwa, watu wanakuuliza, wanakuja kukuhoji anil khamri wal maisiri, kuhusiana na pombe na kamari. Qul, wajibu hivi, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye vitu hivi pombe na kamari kuna madhara makubwa na muna manufaa wanayoyakimbilia watu. Watu kuna manufaa wanaona yanapatikana, lakini pamoja na kwamba kuna manufaa yanayoonekanwa na watu, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi ya hayo manufaa yanayokimbiliwa. Wenye akili kwa aya hiyo tu wakaachana na masala ya ulevi na kamari, wakajua mtu muungwana haambiwi maneno mpaka tena ashikiwe fimbo. Haya maneno yamenyooka kwamba kwa mtu mwenye akili hawezi kufanya biashara ambayo hasara ni kubwa zaidi kuliko faida. Kwa hiyo Allah mwenyewe anasema kwenye pombe na kamari kuna madhara na yako manufaa wanayoyaona watu, ndio wanayoyakimbilia, lakini madhara yake yanayopatikana humo ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa. Sasa mtu mwenye akili anajua hichi kitu hakina faida, ni cha kukikataa, cha kuachana nacho. Maana kama ingekuwa ni biashara, umenunua mzigo kwa 100,000, unategemea ukauze upate faida baada ya laki. Laki ndo rasilimali iwepo na upate faida, lakini mzigo ule unasafiri nao kwa gharama, unaupeleka eneo la kuuzia, baada ya kuuza umepata 75,000. Utafanya kweli biashara hiyo? Yaani na siku ya pili utaenda kununua laki uje upate 75. Utasema hii biashara haina tija na nipotezea mfuko. Kwa hiyo wenye akili wakaacha pombe kwa aya hiyo ya kwanza. Hatua ya pili ndo aya hii ya Suratu Nisa. Allah kawaambia waumini, msikaribie sala mkiwa mmelewa mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu nini mnachokisema. Na hapa wakapungua wengi kwenye matumizi ya pombe, wakasema sasa nitalewa saa ngapi mpaka kifike kipindi cha sala mimi niwe sina ulevi kichwani? Na hapa ndo tunakatazwa hivi. Wengine wakasema si wakati wa usiku upo, baina isha na asubuhi una kipindi cha kutosha hapo. Wengine wasema sasa faida gani ya pombe, unywe usiku alafu unaenda kulala. Wakaacha. Lakini wengine sasa haijakatazwa bwana, haijakatazwa, mradi usiende nayo kwenye swala tu. Sasa wewe niambie, adhuhuri ushasali saa 7, saa 10 kasorobo unatakiwa uje la asiri, utapiga murji saa 7, 10 kasorobo huo umetoka. Na ukimaliza la asiri, magharibi haiko mbali, utakunywa baada ya la asiri, ikifika magharibi pombe hiyo imekwisha. Wengine wakaacha kabisa, kusema hapa ndo tunakatazwa, wanakusubiri ushahidi kamili. Ndo wale tena ilipokuja aya ya kukataza moja kwa moja, hatua ya tatu hiyo kwenye sura ya 5, Suratul Maida, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajtanibuhu, ni amri, achaneni na pombe na kamari. Pale watu wote wakajua hiyo ni haramu. Iliposhuka aya hii ya Suratul Maida, Abdurrahman bin Aufi hakuwepo Madina, alikuwa katoka kwenye tripu zake za kibiashara. Njiani wakati anarudi kakutana na watu ndo wanatoka Madina wanakwenda huko anakorudi yeye. Akawauliza, kumeshuka aya yoyote tangu nimeondoka? Aya ndiyo, kumeshuka aya ya leo tu inasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdhaa fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa ani salah fahal antum muntahun. Aya imemalizia na swali, mtakoma hamkomi, mtaacha hamwachi? Abdurrahman ibn Aufi katika bidhaa alizokuwa nazo anaingia nazo Madina siku hiyo ni pombe, mitungi ya pombe kaipakia kwenye wanyama. Alishuka kwenye mnyama wake alokuwa akapandia, akatoa panga lake, akawa anaivunja ile mitungi yenye pombe, kavunja kabisa, pombe ikamwagika chini. Mwambia, sasa unavunjia nini hizi bidhaa? Hii mitungi si vifaa, mwaga hiyo pombe, ndo haitakiwi, hii mitungi itafaa kwa shughuli nyingine. Abdurrahman bin Auf akamwambia, hamumjui sheitani nyinyi, nikipiga hisabu hapa za kwamba nimimine mtungi mmoja mmoja ataniteka. Waambie, sitizama hiyo pombe umetoka masafa na gharama nyingi umetumia, sikauze hii urejeshe pesa zako kwanza, alafu tena utakoma baadaye. Ambia sheitani atanzaini, bora nibomoe na kila kitu. Na huku anasema intahaina intahaina, maana aya imeuliza fahal antum muntahun, mtakoma? Akasema intahaina intahaina rabbana, tumekoma tumekoma mola wetu. Ilikuwa likishuka agizo ni kutekelezwa tu. Kwa hiyo Allah alikataza pombe taratibu, kwa sababu inataalaki na mali, na mtu kwenye mali anasema Mungu mwenyewe anajua nilivyoichuma hii mali, siwezi kuiacha hivi hivi. Kwa hiyo walilelewa kiimani na huku wakawa wanakatazwa kisaikolojia taratibu, maana jambo hili ni gumu. Kama lingekuja tu agizo moja kwa moja, watu wangesema Uislamu mgumu kwa namna hii, mie siwezi kusilimu. Mpaka ile wengine wanaogopa ufakiri kuliko wanavyoogopa moto, wanasema utakufa maskini we, fanya fanya fanya. Wanahamasishana kwenye amali mbovu kwa kuogopa umaskini. Kwa hivyo huyo ndo Abdurrahman bin Auf aliwaalika watu chakula kwa mujibu wa Saidina Ali, akawatengenezea na kinywaji kabla hakijaharamishwa. Wakala chakula wakashiba, wakanywa na kinywaji chao. Matokeo yake huyo aliyotoka hapo kwenye chakula alipofika msikitini akaambiwa, taqaddam salli bina imaman, tusalishe bwana. Akenda akakoroga kwenye qul ya ayuhal kafirun, ambaye mwenyewe ndo anasimulia, ikawa ndo sababu ya kuteremka hii aya, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata sala wa antum sukara, mukiwa mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mnajua mnachokisema.